Nilimkataza mimi asiende kucheza pale mazoezi ya Simba, pamoja na kwamba waliandikishana mkataba, lakini nikasema mkataba ule ulikuwa unasema apewe milioni 7 pamoja na gari Pajero.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wakampa hela milioni 7, gari wakawa hawajampa.
Ndio.
Mimi nikamwambia hakuna kwenda kucheza mpira.
Mbwana Ali Samatta akicheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu mbalimbali barani Ulaya. Nikukumbushe tu kuwa amepita mikononi mwa moja kati ya timu kubwa barani Ulaya katika nchi ya Uingereza, Aston Villa. Amecheza KRC Genk, ambao anaiona picha hii kubwa ikimuonesha Captain Diego Mbwana Ali Samatta. Amecheza Royal Antwerp, lakini pia bila kusahau Fenerbahce, na hivi sasa anatumikia klabu ya PAOK ambayo pia anawasha kweli kweli. Huyu ni mzazi wake ambaye amekuwa ni nguzo nzuri sana kwa Mbwana Ali Samatta. Lakini kuna kitu utakifahamu kuhusu Samatta hapo baadaye. Nazungumza naye hapa maisha ya nje ya mpira wa miguu kwa Mbwana Ali Samatta. Mzee Ali Samatta Pazi, nataka nifahamu. Ukiwa mbali kuna ndoto ama kuna maisha yako ambayo unayaandaa kwa ajili ya baadaye. Mbwana Ali Samatta ni nini hasa anakiacha na anakiendeleza akiwepo Ulaya lakini huku Tanzania kinaendelea?
Mpira umetuletea mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Mimi tu ndio sikupata mafanikio pamoja na kwamba nilikuwa mchezaji bora wa nchi hii. Lakini
Kwani jina si mafanikio?
sio mafanikio. Sio mafanikio.
Ndio.
Lakini kijana wangu bwana Mungu si Asumani, nimefundisha wachezaji wengi sana katika nchi hii na wakubwa kama nilikutajia wakati fulani off mic, Juma Ramadhani Mgunda, super coach mimi namuita yule.
Ndio. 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 Ramadhan Mgunda, Pep Guardiola mnene. Ala, mashallah.
Nimemfundisha Charles Boniface Mkwasa, master, fundi mwenyewe.
Mkwasa, fundi mwenyewe, master.
Unaona bwana?
Ndio.
Haya, achilia mbali wadogo wadogo wengi ambao nimewafundisha, lakini hawa wakubwa wawili ambao wamewahi kufundisha timu ya taifa ndio hawa ninajivunia.
Ndio. Sio timu ya taifa na vilabu vikubwa Simba na Yanga.
Na vilabu vikubwa Simba na Yanga ndio hawa wanajivunia.
Ndio.
Naona, lakini wako wengi. Sasa bila ya kuwa na nidhamu
Ndio.
na mawazo ya kufikiri kama mimi ninavyokuwa nampa mtoto wangu mawazo kwamba mifano mingi imepita kwa wachezaji wa nje huko, nikamwambia mtoto wangu, mtoto, angalia unacheza mpira, umeshacheza mpira TP Mazembe hapa, sasa unakwenda Ulaya.
Ndio. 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 Ndio.
Hakikisha nyumbani usikusahau. Nyumbani kama nchi ya Tanzania usiisahau.
Msahau kwao mtumwa.
Msahau kwao mtumwa, usisahau.
Ndio.
Basi akawa kweli watu wanamwendea kwa shida mbalimbali, si unajua.
Ndio.
Bahati mbaya sana Msuva walikuwa hawamjui kwamba na yeye alitoka kwenda nje, wakawa wanamjua Mbwana tu kwa sababu ndo alikuwa wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Misaada mingi sana, mingine haisemwi, lakini mimi hapa ndio ninatamka sasa kwamba Mbwana anatoa misaada mingi sana katika taasisi mbalimbali
Ndio. Jazakallahu khair.
ambazo zingine hazisemwi.
Ndio.
Unaona bwana?
Sadaka ni siri hii.
Sadaka, kuna Samakiba, mpira unachezwa Samakiba.
Ile foundation.
Ile foundation ya Samakiba. Unaona? Pato likipatikana wanakwenda kuwapa watoto yatima, wanakwenda kuwapa wazee.
Ndio.
Unasikia bwana?
Hebu nieleze kwanza wazo lile lilitokea wapi, Samakiba Foundation?
Lile ni kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nilimwambia usisahau nyumbani. Sasa hapa nyumbani watu wakikuomba msaada usikose kuwapa. Lakini sasa lazima urejeshe kwenye jamii.
Lazima urejeshe kwenye jamii.
Lakini sasa imekuwa kwa mfano kujengwa kwa msikiti.
Ndio.
Msikiti wake akajenga Vikindu, huko Vikindu.
Ambao uko Vikindu.
Msikiti mzuri sana, nadhani pale imefika hata bilioni 2. Ule msikiti ule umefika hata watu walio bilioni 2 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mungu.
Masha Allah. Bilioni 2 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio.
Watu wengi wanasema ungekuwa Kariakoo huu msikiti leo tungejivuna kweli, lakini umekuja kukaa huko Vikindu.
Kariakoo unaenda kujenga wapi pale?
Si ndio hivyo anasema ungekuwa Kariakoo. Lakini sasa huko Kariakoo, huko Vikindu.
Ndio.
Inshallah watu watakwenda tu kwa sababu sasa hivi Vikindu inakuwa kubwa.
Ni developing area, panakuwa
Kwa hiyo nikamwambia usisahau nyumbani. Ameunda vitu vingi sana ambavyo sasa administrators ndio ngumu kuwapata. Kwa mfano Anataka kuanzisha Samatta TV, aya, Samatta Tours and Safaris, mambo ya utalii, kwa safirisha watalii.
Ndio. Ya kuwasafirisha watalii. Amepanga atuletee wachezaji wa Ulaya nini waje kutalia hapa.
Amepanga, na walikuja wawili watatu wachezaji wa Ulaya, tukaenda nao Iringa kwenda kucheza mpira.
Wakina nani hapo? Mbona siri nzito hii?
Dada wana siwakumbuke majina yao, lakini tulikwenda kucheza nao mpira Iringa kule, wachezaji wa Ulaya, lakini walikuja kama watalii, Samakiba, naona, lakini walikuja kama watalii.
Ndio. Ndio. Katika sama ile Samakiba. Ndio.
Basi kitu kama hicho, anatoa misaada kwa akina mama ntilie, hasa hapa rangi tatu,
Ndio. Mashaallah.
sana kwa sana, na Dar es Salaam mikoani wanaambizana kutoka msaada, nenda kwa Mbwana Samatta bwana. Kweli of course anawapa msaada, amewapa wengi, na ndio maana jambo la pili anafanikiwa Mbwana kwa sababu anapata shukurani kwa watu wengi.
Ndio. Ukitoa Allah anakuzidishia.
Wale wasioshukuru shauri yao, lakini sawa sawa na Mwarabu.
Imma shakira wa imma kafura.
Kwa hiyo hilo la kuomba na kupewa ndilo alilofanikisha Mbwana sana.
Ndio. Nataka nifahamu hapo kuna kitu. Uko fresh?
Kipi?
Bwana Ali Samatta yuko Ulaya. Ili watu waweze kupata msaada kutoka kwa Mbwana Samatta wanamtafuta nani?
Wanamtafuta baba yake Ali Samatta Pazi, ambaye kwa WhatsApp au kwa simu ya kawaida tunaongea naye, ni bwana we.
Ali Samatta Pazi. Ndio. Kwa hiyo tuseme Samatta anafanya vitu ambavyo wazee wake tayari wamekwisha kumbariki, kwa sababu endapo mtoto ana moyo wa kutoa, hata mzazi pia kama anafanikiwa haya, wewe ndio pia umeridhia hicho kitu.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa unavyosema, kwa sababu mtoto hafanyi kitu bila ya ushauri wa baba.
Sahihi.
Anaweza kufanya kitu mwenyewe kama kwa sababu ni mkubwa, lakini kuna vitu vingine lazima naomba ushauri kwangu.
Ndio.
Akiomba ushauri kwangu nampa go ahead kwamba fanya, nataka kufanya hiki fanya, nataka kufanya hiki fanya.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa taarifa yako tu sijui niwaambie na nini. Sasa imekuwa too much.
Kwa nini too much?
Too much, unajua maana too much?
Imepitiliza.
Imepitiliza. Yaani mimi kwa mfano tu nikikuletea hapa barua zinazoomba msaada kutoka kwa Mbwana, utasema he, huyu sasa amekuwa kama serikali.
Ndio.
Anaomba msaada kama serikali. Kwa hivyo yale ambayo inawezekanika yanafanyika, yale ambayo hayawezekaniki tunawaambia jamani, hii kujenga msikiti mzima sehemu fulani, kwa kuwa tu kuna watu wengi na msikiti huko mdogo, kujenga msikiti mzima inakuwa haiwezekani.
Yanafanyika. Sahihi. Safi kabisa. Ndio.
Kama ukarabati wa msikiti hapo ni afadhali kuliko kujenga wewe wengi kuliko labda hiyo, lakini kujenga msikiti mzima hapana.
Ndio. Kuleta majamvi, mafeni, kupaka rangi. Ndio. Ndio.
Basi tunawaambia na wanatukubalia kilichopo cha kusaidia katika misikiti tunapeleka.
Ndio.
Kwa kweli kijana wangu Mungu amjalie, na inshallah Mungu atamjalia. Wale ambao wamepewa msaada wasipomshukuru, basi wale watakuwa ni watu watakuwa wanakufuru kusema kweli.
Watakufuru tu.
Kwa hivyo katoa misaada mingi sana kwa watu
Hapo nataka nifahamu kitu. Vijana wengi sana tumekuwa tukitafuta mafanikio kwa ajili maybe ya kuweza kukomoa wale ambao walikuwa wanatufikiria vibaya, hautafanikiwa, hautafanikiwa, tunasema kuwanyoosha. Lakini pia vijana wengi sana tukipata fedha tunapenda kuzitumia kwenye starehe. Kitu cha tofauti kwa Mbwana Ali Samatta ambaye kila inapoitwa leo hazidi kupungua, anaongeza uwezo hasa uwanjani anapocheza. Pengine ni kitu gani hasa ni cha tofauti kwa Mbwana Ali Samatta? Hofu ya Mungu iko 100% ama malezi yapo 100% pia?
yote yote kwa wakati mmoja, kwa sababu unajua mafanikio kama unafanikiwa sehemu fulani, sehemu nyingine ufanikiwi, huwezi kufanikiwa.
Yote kwa wakati mmoja.
Unatakiwa ufanikiwe sehemu zote.
Ndio.
Kwanza radhi ya baba na mama, alafu
Ndio. Ambayo Samatta hiyo fakadifaza fawzan adhima.
ambayo Samatta hiyo anayo, amefuzu, unaona, alafu radhi ya watu wengi kwamba wewe ni kijana mzuri na wanakuombea radhi, unafanikiwa.
Amefuzu.
Lakini wengi wakikuchukia na wengi wanakufanya hivi, huwezi kufanikiwa. Mafanikio yake ni kwa sababu ya watu wengi wanamuombea radhi nzuri kwa Mungu, kama mimi nilivyomuombea radhi kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba kijana afanikiwe kwa sababu nimemwona mwenendo wake ni mwenendo wake ni mzuri, na ameshakwenda hija ya umra Maka kule mara mbili, naona.
Ndio. Tumemuona kupitia mitandao.
Kwa hiyo yote hiyo shauri ya kumwomba Mungu. Sasa wale anaowasaidia wasipomshukuru kwa kumuombea kwa Mungu, hiyo sasa ni shauri yao.
Kwa Mwenyezi Mungu ndio. Ndio.
Lakini kusema ule ukweli, Mbwana simsifii kama mtoto wangu, lakini amechukua akili yangu kabisa. Niseme jambo ambalo ni la ajabu kwamba mimi wakati nimekwenda kusoma Amerika,
Ndio. Ndio. Kumbe kupanda ndege kitambo mzee, nikajua ameanza Samatta tu, kumbe kitambo.
mimi nimeanza kitambo mwaka 66, 66 nimepanda ndege nimekwenda Marekani kusoma bwana.
Mashaallah. United States of America.
Nilivyorudi United States of America, nilivyorudi nikamjengea baba yangu nyumba ya bati.
Mashaallah.
Naona Kibiti sasa hivi ni makao makuu ya wilaya, ukienda njia ya Lindi hiyo 90 kilometers, 106 kilometers kutoka hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nilimjengea baba yangu nyumba ya bati ya kwanza Kibiti.
Ndio. Kwa kina Mbosso huko. Sio unamjua Mbosso mzee?
Kwa kina Mbosso, ndio kwa kina Mbonde. Unaona bwana, nilikuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati kumjengea baba yangu Kibiti.
Ndio.
Unaona bwana? Kwa hiyo ile ndio baraka ambayo unaipata kutoka kwa wazee.
Ndio.
Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Kibiti ni Ikwiriri maili kama 30.
Ndio.
Watu wanakuja kwa miguu kuja kuona Mwafrika kajenga nyumba ya bati au kajengewa nyumba ya bati kipindi hicho.
Kipindi hiko.
Unaona bwana? Kwa hivyo mafanikio kama hayo huwezi kuyapata wewe mtoto bila ya mzazi kuyaridhia. Sasa babangu aliniridhia bwana. Baba alisema mtoto wangu, la, nalala kwenye nyumba sasa siezeki makuti tena.
Ndio. Ndio.
Nalala kwenye nyumba ya bati tena, nyumba mvua ikinyesha hata habari sipati.
Hapata mvua ikinyesha habari sipati.
Na nyumba ya kwanza ya bati kujengwa Kibiti, kweli mwanangu, kweli.
Ndio.
Uhusia ule na radhi yake ndio nikamwambia siku moja, bwana, baba yangu alinipa radhi, naona radhi ni pamoja ndio na wewe pia umo mle, ndio maana imekupata radhi ya babu, na wewe ndio maana imekupata.
Imekupata. Radhi ya babu hiyo. Ndio. Ndio.
Habari ndio hiyo.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, tumezungumza mengi kweli kweli kuhusu mchezaji bora wa muda wote. Wanasema anaitwa Captain Diego, mmoja kati ya mchezaji ambaye wakati anacheza licha ya kukutana na timu ambazo ndio timu zetu za mioyo, lakini huwa tunatanguliza mapenzi ya Mtanzania mwenzetu. Nikukumbushe wakati KRC Genk ikicheza dhidi ya Liverpool, moja kati ya timu kongwe barani Ulaya ambayo mashabiki waliiweka Liverpool pembeni na kuamini ni bora kumsapoti Mbwana Ali Samatta. Lakini pia wameshacheza Aston Villa dhidi ya Manchester City akitupia kamba. Mechi zote hizo kubwa Mbwana Ali Samatta aliingia kambani.